Clement Mzize.
Tupe wewe.
Huyu bwana mdogo, mwanzo wakati umenioji nikasema natamani kuona mwendelezo wa Clement asiyekuwa na homa za vipindi, lakini so far mpaka dakika hii naweza nikasema kwamba huyu Clement Mzize, Clement Mzize mmoja, sawa, unachukua Mukwala, unachukua Ateba, Clement huyu
Ndio. Moja. Mmoja.
sasa unabisha nini shehe?
Hapo kile maneno yako hayo.
Nisikilize, Clement mmoja, Mukwala, Ateba, Awesu, Edwin Balua, Chasambi. Wangapi hao? Watano hao.
Tano hao.
Ndo Mzize.
Mzize mmoja.
Mzize mmoja, sawa sana, watu watano. Edwin Balua, Awesu. Unabisha angalia goli la ligi ya mabingwa. Awesu, Edwin Balua, Mukwala, Ateba, si ndio? Nani mwingine mmemsahau? Chasambi.
Tafute bora.
Sasa kitendo cha Clement kufunga lile goli sio mara ya kwanza, kawapasua Dodoma goli kama lile, sawa, lakini la Dodoma kipa kama alikuwa ametoka, lakini lile kipa toru kuliko makipa wote barani Afrika, Msenego yule ametunguliwa wakati uko pale pale, sawa. Rasmi chuma cha Mjerumani. Sasa ninaungana na bwana mdogo Ladack Chasambi kusema kwamba Young Africans ni timu ambayo ina malori modo kibao. Yes, malori modo ndo hawa kina Clement sasa hawa.
Kina Mzize.
She ndio kweli huo, naungana na Chasambi hapa kwamba lori modo wake yuko Young Africans ni hiki ambacho kimetokea jana. Na Young Africans kwenye mechi ambayo wameipasua TP Mazembe, binafsi kwa sababu Yanga inawakilisha nchi, mimi mwenyewe kama Mtanzania nimeona kabisa kwamba Young Africans imeliweka taifa sehemu salama kwenye mechi ya TP Mazembe na Young Africans, hata kama iko nafasi ya tatu kwenye kundi, hatujui mechi ya baadaye itakuwaje, lakini imeiweka Tanzania mikono sehemu salama. Na moja kati ya kitu ambacho kingine ni bora zaidi, hii Young Africa imeshinda magoli matatu katika muda ambao sio wa nyongeza za kudhulumiana. Imeshinda katika muda ambao mechi inaendelea. Tazama hawa watu wameshinda lakini hawajang'oa viti.
Ndio.
Tazama hawa watu wameshinda hawana utovu wa nidhamu. Na niwapongeze Young Africans kwa kutotaka kulipiza uhuni ambao ulifanyika Kongo. Hii ndio maana halisi ya timu kubwa Tanzania, Young Africans. Hey, Young Africans timu kubwa.
Wewe unasema
She hawajang'oa viti, hawajang'oa viti.
ndio ukubwa wao.
Yes, wasema hapana, mpira ni fair. Mpira ni fair. Yanga ameenda kucheza fair, fair kabisa. Sisi hatutodili na mambo ya nje ya uwanja. Na nimpongeze Ally Kamwe, alisema kwamba wao wanakwenda kuwapasua kwenye pitch, na ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Na hii ndio maana halisi kwamba Young Africans ndiko kuna maroli modo kule. Young Africans ninaungana na Chasambi.
Wewe huyo.
Yes, sasa mwelekeo wa kundi la Young Africa.
Yupo nafasi ya tatu pale.
Young Africans kweli mwelekeo wake, kwanza ushindi huu umesababisha kundi kuwa gumu zaidi, kwa maana ya kwamba MC Alger ina kazi ya kufanya. Moja kati ya kitu ambacho ninachokiamini, hii MC Alger hii Benjamin Mkapa kwa Yanga hii kuna kazi sana kwake kuweza kutoboa.
Kazini kwake kuna kazi.
Amini ninachokwambia. Yaani Yanga haitokubali kufungwa na MC Alger hapa. Ninaheshimu quality ya MC Alger kwa kiwango kikubwa sana. Ninaheshimu ubora wa Yanga, ninaheshimu mpira, lakini kwa namna ambavyo navyoona Yanga kama ikifungwa hii mechi na MC Alger hapa itakuwa ni aibu ambayo haijawahi kutokea duniani.
Nataka kumaanisha kwamba agusa achia mpaka kimataifa ni hatari sana.
Ya imeenda kwa kiwango kikubwa sana, gusa achia. Unajua gusa achia twende kwao kwa mimi, lakini maana yake hatakiwi shabiki yote kukaa kwenye benchi zaidi ya kukaanga chips. Sawa, yani uwanjani unasikia Gusa acha twende kwao. Gusa acha twende kwao. Mfano, umeona ile slogan ya Simba ile, ubaya ubwela. Ile ubaya ubwela ile ndio ingekuwa ina crew kama ya Young Africans. Wale Simba angekuwa na wachezaji bora wengi wale. Alafu leo slogan ya ubaya ubwela. She, mbona ubingwa mapema mnachukua? Ah, kia Mungu nakwambia, slogan ya ubaya ubwela ya kitamaduni ile.
Kubwa hiyo.
Ile slogan ya ubaya ubwela ile ya kiutamaduni.
Sacheka some hapo.
Ile ni ya kiutamaduni. Sasa ile kama ni ya kiutamaduni ingekuwa na wachezaji ambao ni bora afu ni wengi, ingekuwa iko fresh sana.
Kama Yanga.
Kwa hiyo kwenye kundi la Yanga mpaka dakika hii ugumu upo kwa Yanga na MC Alger. Ni timu ipi ambayo itakayokwenda? Kwa sababu shughuli nyingine ni kwamba wakati MC Alger anamalizana hapa, Al Hilal na shughuli na Mazembe pale nyumbani. Unanipata vizuri?
Upata
Kumbuka Al Hilal tayari ina 90% za kufuzu, ina alama 9. Sawa?
parefu.
Maana hapa inabidi patikane timu moja tu ambayo itakayokuwa imeizidi alama 9 na kuendelea. Si ndio? Sasa ni kitu ambacho nakiona kwa Young Africans kushinda kwake kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe kumeongeza ugumu na utamu kwenye hili kundi, kwa maana kwamba ushindani umekuwa ni mkubwa zaidi. Yes.
Sasa mwalimu kocha Ramovic anaendelea kumwamini Kibwana.
Yeah. Yes, Kibwana amejipambanua. Na niwaambie tu kwamba nimpongeze kwa kile ambacho anakifanya. Kibwana Shomari ni beki wa kulia ambaye anashindana na quality sahihi. Achana kina Kapombe, si kina nani hao. Kapombe, Mohamed Hussein walikuwa wanashindana na klasi za kawaida sana. Anachokifanya Kibwana Shomari kwa yao yao, hata kama ana injury au akirejea, si ndio? Kushindana naye yao yao sio shughuli ndogo. Kushindana na yao yao sio shughuli ndogo. Maanake huyu ndio beki wa kwanza ambaye anashindana na quality sahihi. Shomari Kapombe na ubora wake aliokuwa nao, ambaye alikuwa anashindana naye ndo Duchu. Yuko wapi Duchu saizi? Kelvin Kijili, mzee wa kujifunga. Sawa, alikuja Zana Kolibali. Alikuwa na uwezo kukofa kitu ambacho anatoa Shomari Kapombe? Hapana. Maana yake nini? Shomari Kapombe alikuwa hana ushindani sahihi kwenye eneo lake. Kibwana Shomari anapambana na mtu ambaye cha kwanza alikotoka kaisha kota final.
Tayari.
Alikotoka ndani ya Young Africans amechukua ubingwa. Ndani ya Young Africans amekwenda kwenye quarter final ligi ya mabingwa barani Afrika. Licha kuwa na yeye alifika mpaka finali, lakini baada ya kupotea hapa kurudi kwake anakuja kushindana na mtu sahihi. Maanake upana wa kikosi ndio unaonekana pale. Wewe unataka kuniambia Yao Yao akaenda Simba hana namba? Ando tuulizane hapa.
Sijua. Tuambie.
Yao Yao akienda Simba, she anachukua namba nayo.
Wewe huyo.
Nisikilize, anachukua namba. Uhakika.
Kwa ubora wake.
Kwa ubora wake. Yaani kama Yao Yao angekwenda Simba, ule ndio ulikuwa ni ushindani sahihi dhidi ya Kapombe sasa. Lakini akina Kevin Kijili si Duchu si nani? Wale sio washindani sahihi wale. Tunazungumza ule ukweli.
Wewe ni bora kuliko Kapombe.
Nani? Ah, hapana.
Ila
Kapombe bado na ubora wake. Sawa. Nasema Kapombe washindani ambao walikuwa wanashindana nao kwenye namba yake walikuwa sio sahihi.
sio sahihi.
She, nitakuwa mtu ajabu sana nikimkosea heshima Salum Kapombe she. Shomari Salum Kapombe, ile ni beki namba 2 bora Tanzania.
Tanzania nzima.
Yes, wewe nitajie beki namba 2 nani? Kila beki yoyote namba 2 nchi hii role model wake Kapombe.
Kila beki hapo na
She, mimi slogan yangu ni kuzungumza ule ukweli. Kuna mtu wa Yanga ambaye mpendi Kapombe? Atakuwa sio mtu wa mpira maandazi kabisa. Lakini mtu wa mpira kweli. Ndio maana nasema anachokifanya Kibwana, mimi nampongeza kwa 100%. Anashindana na quality level yake ya ushindani kabisa. Lakini tuulizane leo hii, Duchu role model wake sawa, role model wake nani? Kapombe. Kijili role model wake Kapombe, si ndio? Lakini wana ubora gani hawa kina Duchu? Kwanza tujui Duchu kasafiri, Duchu kasafiri kweli na Simba?
Hajasafiri.
Ah, umeona kazi hiyo? Yaani hatuelewi. Sio ndio ninachokwambia.
Umeelewa?
Yeah, hiyo ndio maana halisi ya quality. Yes.